Sasa ndugu yangu tunafanya nini sasa hapa? Wewe medic. Tunafanya nini ikiwa kwamba mtu mashetani kama haya amempandia sijajua sasa sijui mchela, sijui makatani au makata au mchela. Lakini kwa sababu nilifuata mimi kidogo kigagula na chembe chembe ya uganga kidogo kwa mbali na mikoba malembibi mimi. Lakini bado sijaifanyia kazi kufungua kilinge. Acha nimuondoe jini huyu. Wewe ni jini gani? Sio poto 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 poto, jini gani wewe?
Sikiliza nikwambie kitu chochote. Unajua wewe kuna kitu unachokikosea. Umeshawahi kuona wapi mtu akamchukua jini akaanza kuongea nako kupayuka payuka?
Lazima utumie hivi, muda mwingine wanazinguaga hawa. Hebu ngoja kwanza. Jini. Umeona sasa? Umeona jini huyo?
Wewe mara zote ukijaga unamshika, unamshika, unamshika sikio, unaongea naye katika hali ya utulivu.
Medic. Hapa kwa mimi nimemshika pua. Si sikio hili. Nimemshika sikio kidogo nataka kuelewa. Jamaa tulia basi. Tulia. Tulia. Ondoka mara moja tu. Ondoka, ondoka, ondoka. Kama sio jini wa heri, ondoka katika kichwa cha huyu dada. Ili toka, toka. Mama washari ondoka, nitakutia mbao, nitakutia mbata jini. Nataka nijue kwamba wewe Kabula au wewe jini Shumileta au wewe Pilidato unakuja kwa hasira namna hiyo ndo nani? Jini gani jina lako? Hebu pumzika, tulie, usimuumize kiti. Haya, haya boka, mwapendo boka, telebu, mwakorogo, asi katiye huyo. Aje, machi, ya huko, huyo, mdake, huyo. Jamani, haya, muite jina lake mara tatu. Mimi najua kuongea na majini. Mimi mwenzako sione hivi, mimi binadamu nusu nusu, upande mwingine na roho ya jini. Ndio maana nacheza nao wao wanajua kabisa the way ya kuwalaza na kuwanyanyua. Haya, mpulize puani anyanyuke huyo. Mpulize puani anyanyuke, ninapokuambia hapo jambo lishakuisha, hilo jini kaondoka huyo. Medic Chapa. Chapa Medic baba. We Medic Chapa. Kama mwanangu. Na mazungumzo na wewe ya asili sana, sio mpaka demu mwingine muda mwingine.
Vipi?
Yaani na mazungumzo ya asili sio mpaka demu wako asikie. Shwari. Sasa sikia. Unajua sura imeumbwa na haya. Kuna wakati ukitaka kumuua nyoka sijui au nyani usimwangalie usoni. Fumba macho afu mfuate nyoka mpige kibao anakufa faster tu. Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi maana yangu kukuita huku shemeji asisikie chochote. Ni jambo la siri mimi na wewe kama wanamume. Kutokana na matatizo ya shemeji aliyokuwa nayo bwana Medic, kiukweli kabisa naona utaenda kupata shida kutokana na maisha yako the way yalivyo na yeye matatizo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo mimi nikapata wazo, nikasema bwana kuna mademu hapo kibao tu, kuna mademu Kimboka hapo, kuna mademu Masaku, kuna mademu zingine sio hapo Dar Live, kitambaa cheupe Tabata, unawapata mademu ambao tena kwa bei rahisi tu, unaweza ukamlaghai mkakubaliana mkaoana. Lakini ushauri wangu ni kwamba huyu mwanamke aliyekuwepo hapa achana naye.
Kwa hiyo wewe yani umekaa ukafikiria ukaamua unishauri mimi hivi.
Ushauri wa maana huo.
Umesahau kama wewe ndo mtu ambaye ulikuwaga unanishauri vitu vingi vizuri, na wewe ndo ulinishauri kuoa huyu mwanamke. Na pia hapo hapo ukasahau kama huyu mwanamke ambao wewe ulinishauri ndo amesababisha mimi niwe na maendeleo. Hichi kibano unachokiona nilikuwa nacho?
Au kuwa nacho.
Sikuwa nacho. Haya maendeleo ambayo unaona kidogo hata angalau unavaa shati na mimi naonekana kama hivi, nilikopo zamani ulikuwa ukiniangalia unaona ulikuwa na mashimo. Nilikuwa nikienda kuoga sabuni zinakaa humu. Sasa hivi unaonaje?
Wakati huo mimi nakufanyia mpango Medic, sikujua kama yule demu ana maruani au ana subiani. Na kama ningelikuwa nimejua nisingekushauri. Unajua nikwambie kitu kimoja, mademu wenye mashetani mashetani wanashusha blandi. We Medic ni mzuri, handsome boy. Unaweza kupata mademu sijui Mbezi Beach huko, mademu mapiskali. Alafu kwa nini umiliki mwanamke mwenye mashetani? Haya, siku moja utakuja kushangaa unapata matunguli ndani mule au unaambiwa kuna kivumbasi sijui kuna mpogopogo, unanuka mvumbasi chumba kizima. Nitakuwa sijui kutembelea hapo.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Hata itokee siku yule mwanamke wangu mimi awe na mashetani kama nini, yani yachukuliwe si makata, yachukuliwe mashetani ya Tanga, yachukuliwe mashetani ya wapi kule wanapohitaji kule Singida kule, yajumuike afu yote yaje katika kichwa cha mke wangu. Haiwi sababu ya mimi kuachana yule mwanamke.
Yeah.
Yani yule mwanamke mimi amenikaa hapa. Siwezi nikatokea siku nikamsaliti kwa kumwacha kwa sababu anaumwa mashetani.
Okay, sawa.
Labda kama kuna kitu kingine cha kunishauri, nishauri, lakini tofauti na iko.
Mmoja kushauri hapo.
Kama ndege kanasa kwa rimbo, nitajiweka humble. You my everything you know. I fight for you, you know. I'm ready to lose it chochote, ila nitakupata popote. Silikoze penzi lako nikalia, ukana jana. Kipenzi.
Wow.
Vipi mke wangu?
Karibu mume wangu.
Uko bulbul?
Namshukuru Mungu.
Yaani ninapokukubali kipenzi changu, natamani hata nikutandike libusu.
Ha.
Yaani ingekuwa si Watanzania wana mambo ya kishamba. Yaani najua hapa nikikukisi watashinda na kuja kununua.
Mm.
Ujue hapa mtaani kwetu nani umewahi kumwona wewe anamsaidia mke wake kazi kama mimi ninavyokusaidia?
Ila kweli hakuna.
Hakuna. Mimi nakupenda na nakuonyeshaga kabisa mapenzi wazi wazi. Na kama Tanzania ingekuwa inaruhusu mtu unatembea unamkisi mkeo watu hawakushangai, mimi ningekuwa nikitembea njia nzima na kukisi tu. Nimkukisi hapa, nimkukisi pale, nimkukisi huku na kukisi tena hivi.
Mm.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Ali Drums. Yule alikuwa na mwanamke akamshindwa kwa sababu mwanamke wake tu alimwambia, "Eh bwana, mimi nataka unikumbatie mbele za watu."
Mhm.
Umeshaelewa? Yaani kitendo cha kumkumbatia mkewe akashindwa.
Mm.
Na kwa jinsi ninavyokupenda wewe, natamani hata siku moja nikutengenezee sanamu, hata unapokuwa umesafiri mimi nakuwa tu nakuangalia angalia.
Ha.
Haki ya Mungu.
Yaani wewe
Sasa Mai, mimi nimekuja hapa lakini natakiwa niende kazini, unaona? Lakini nimepungukiwa kama 300 hivi.
umeanza.
Yaani wewe unajisahau sana. Unajua unasahau sehemu gani? Hii biashara mtaji wa nani?
Yameisha, yameisha.
Nije bana niondoke.
Mtu anageuza.
Lakini matatizo yako yale vipi yanaendeleaje? Tangu asubuhi umejisikiaje yani mpaka sasa hivi?
Kwa leo naendelea vizuri.
Uko poa eh?
Mm.
Kabisa yani hujasikia kitu chochote?
Amna leo
Hujasikia hata madudedude yanapita pita masikioni kuzunguka zunguka?
Hamna bwana mume wangu.
Hujajisikia hata kuanguka anguka?
Hapana bwana.
Basi sawa Mai.
Nakupa hii 600. 300 kwenda, 300 kurudi.
300 kurudi. Haina shida. Hiyo mbona haina shida? Yaani wewe nitakuchongea sanamu wewe. Jaribu hata kunitandika libusu kidogo. Hamna bwana, hamna nikuona bwana. Hamna watu. Hamna. Ai, na hiyo. Hai, bana Mai, kipenzi.
Haya.
Kama ndege kanasa kwa rimbo, nitajiweka humble. You my everything you know. I fight for you, you know. I'm ready to lose it chochote, ila nitakupata popote. Silikoze penzi lako nikalia, ukana jana.
Hapo kweli kwanza tucheke.
Eh.
Bwana Kamugisha upo dunia hii.
Baba upo kitambo.
Nimekuja kule kilingeni kwako kule, sijui kuna siku nimekuja nimekuta kwa wanafugia kuku bwana.
Ah, hayo maswala ndugu yangu mimi niliachaga kitambo bana.
Eh?
Umeona alivyokujaga maswala vibali vibali haya kwamba sijui wanahitaji waganga uwe na kibali sijui vitu gani, kabidi niachane na hizo issue.
Lakini wewe wanangu kweli mganga kweli, kwa sababu mganga gani anayekataa tu ghafla tu eti kwamba masuala vibali ndo kashindwa kutibu watu?
Njaa baba.
Eh?
Njaa. Yaani njaa yani kwamba kuwa mganga sio mpaka labda kwamba usomee au ufanyeje, lakini ni njaa tu kuangalia kwenda kwenye vilinge vya watu ukaona wewe anajichekecha chekecha, ukaona watu kama wanapata hela kirahisi na wewe ikabidi ufungue kilinge chako.
Njaa vipi yani? Kwa hiyo wewe hauna majini yani, uzoefu, hujua dawa mbili tatu.
Uzoefu ninao kwa sababu mimi ni mtu mmoja ambaye na wewe unanijua kitambo cha shule. Mimi nilikuwa naroga hadi mitihani. Sasa nina uzoefu kwenye swala zima la uganga.
Sawa, basi hapo kwenye uchawi. Mimi bwana ndugu yangu kuonana na wewe kwanza nasema jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Amina baba.
Mimi mwenzako nina rafiki yangu mpya anaitwa Medickchapa. Wewe bwana mkubwa, mkewe anapandisha malowani kila wakati, kila muda anapandisha mashetani. Nikasema kwamba jamani, mimi na rafiki yangu anaitwa Kamugisha, lakini sasa hivi sijui kilinge chake kiko wapi. Kwa hiyo nilivyokuona hapa imekuwa vizuri sana.
Ndio.
Yaani ni kwamba nilikuwa naomba umsaidie rafiki yangu bwana juu ya mkewe mashetani atoke katika kichwa chake. Naamini wewe kutokana na utaalamu uliokuwa nao, japokuwa kwani kilinge hauna, lakini kwa utaalamu uliokuwa nao unaweza kumtoa majini kichwani.
Ndio. Bwana, mimi kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hizo issue nishaachana nazo. Lakini wewe kutokana ni ndugu yangu wa muda mrefu sana na tumesoma wote, kupitia wewe basi mimi nitamsaidia ndugu yangu.
Ndiyo. Utamsaidia eh? Ah, jamaa ndugu yangu.
Nitamsaidia. Haina shida, haina shida.
Ewa. Nini? Umekisikia? Hilo kwapa hilo huo mchuzi napenda sana kunywa mchuzi wa ndimu.
Badilika.
Hamna.
Badilika.
Eh?
Badilika ndugu yangu. Ujue hili ndio lilokufanya wewe unakaa kwenye dawati peke yako.
Ah, hiki sinaitwa kwamba ile kifuba.
Kifubara sawa, sasa ndio unuke kwa hapa mpaka umri huu.
Ah, mimi ndio mwenzako, mimi ndio maumbile yangu. Umeelewa vizuri? Ni ulemavu niliokuwa nao mimi kwa upande wa Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Kanipa ulemavu huo. Ushaelewa vizuri?
Mlete kesho huyo mtu.
Wewe wapi sasa nimletee wapi?
Si nyumbani kwangu pale pale, mimi sijawahi kuhamaga, labda kilinge ndo kilikuwa kule.
Ah, kwa hiyo unaweza kufanya tiba hata kwa nyumbani kwako, haina shida.
Pale pale.
Basi sawa, sasa hivi umekufuzu.
Haina shida.
Eh?
Baba umeridhika na maisha.
Bwana kama una buku nisaidie kwa sababu naelekea hapa. Naenda mbele lakini sijui naelekea maeneo gani. Sielewi mchana ujua kali ndugu yangu, wewe siku nyingi.
Jua kali.
Saiba.
Au sio?
Eh.
Punguza uchawa.
Eh?
Punguza uchawa utauponza.
Eh.
Utauponza mwili wako utauponza kijana.
Basi sawa bwana, mimi nitamleta Kamugisha bwana.
Ah, poa.
Tumsaidie bwana.
Haya.
Mganga, unatibu nyumbani kwako unataka una kilinge. Lakini bwana uganga asemaga ni muamini mtu, muamini Mungu atakujalia tu inshallah. Ngoja ni muamini.
Ah, bora nimekuona ndugu yangu. Ulikuwa umeenda wapi?
Ah, nilikuwa nimeenda kukata gogo.
Mzee, nimekuja hapa na kutafuta, usione niko hai hai hivi. Mke wangu kule madude ameshamgaragaza tena.
Nini tena naumwa nini tena? Shida nini jamani? Kila siku ya Mungu shida, shida jamani. Huyu mkeo ana shida gani tena nyingine? Anaumwa nini?
Yale yale mashetani ya siku zote.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo bado mashana anamsumbua.
Yaani mke wangu hapa ninapoongea na wewe amemtupa.
Okay, sikia ngombe kitu. Mimi kwa bahati nzuri kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Kamugisha. Yule rafiki yangu nimekutana naye jana na nikajaribu kumzungumzia kidogo swala la shemeji. Nikamwambia bwana mimi nina rafiki yangu mmoja mke wake ana maruani na wewe kidogo una mambo ya uganga. Akaniambia basi sawa bwana, tunaweza kumsaidia, haina shida bwana. Lakini wewe bwana mkubwa alikuwa kana kilinge kule chini kule. Ila kwa kilinge kimeungua moto. Kuna siku bwana moto kule jamaa mmoja hivi karibu na kilinge chake. Alikuwa shamba lake la miwa. Miwa imekuwa imekauka. Ngoja nipige moto hii miwa au sio bwana nipate asali ya nini ya sukari. Kaipiga moto mwisho wa siku moto mpaka kwenye kibanda chake kule kwenye kilinge. Basi kilinge kimeungua chote kibaki kitunguli namna hii.
Sasa sio unaanza kunipa stori za mtu ambaye alikuwa mganga, kilingi kimeungua. Huyo mtu anatusaidia nini?
Bado anatoa tiba yake asili nyumbani kwake. Kwa hiyo wazo langu mimi hapo, kama inawezekana, tumpeleke kesho.
Chumvi, sio nikwambia hivi ninavyoongea na wewe, mke wangu nimeshapigiwa simu ameanguka. Mimi nafanyaje na wewe unaweza kuniambia habari za kesho? Kesho nini?
Mimi nataka kukusaidia. Yaani leo siwezi kwenda kwa sababu kitu kimoja Medic, ushaelewa vizuri. Kuna dem mimi kanilia hela zangu kitambo. Alafu leo ndo kakaa kwenye 18. Kaniambia oya we, ukikosa siku ya leo upati tena. Mimi nikasema ngoja nicheze na bahati. Maana yake nikisema leo nikose nitakuwa nimekosa moja kwa moja katika maisha yangu. Na akapiga wewe kanichuna huyo wewe. Leo ndo kakaa kwenye 18. Kwa sasa nikamalizane naye, kesho tutampeleka.
Hivi Chumvi, iko kitendo ambako wewe unataka uende ukakifanye na maisha ya mke wangu. Kipi kina thamani?
Ah, samani kile cha unakifanya leo.
Hii.
Ngoja nikwambie kitu kimoja bwana. Hakuna kitu kizuri kama mapenzi yenye faraja. Wewe hapo ulipo unataka kumtibia mke wako asipeleke mashetani kwa sababu upate mseleleko. Ukifika usiku unalala vizuri kwa sababu una mshuka mkubwa, mshuka mzito. Unaelewa? Mimi sina demu na kama mwenyewe hapo msela, au sio bwana? Muda mwingine pale anacheza juu kule. Ah, mwanangu umekaa peke yako kitandani hapo. Ah, bado hujaachii baba. Naambia wewe niache mwenyewe, mimi sina demu. Sasa leo nimepata demu zali la mkenge. Yaani kama sasa na embe imeanguka chini ya dafu. Chini ya dafu, chini ya mnazi. Umeelewa vizuri? Na ikosa kosa vipi? Na achaje hiyo medic?
Tufike kwenye conclusion. Unaenda au nende nikahangaike mimi na mke wangu?
Wewe nenda kwanza katulize, kampige mpogopogo au tafuta kivumbasi mwagie kichwani atapoa majini yake. Lakini kesho tunampeleka kwa mganga kwa ajili ya kupata tiba, majini yote yaondoke akae katika amani.
Sina rafiki. Ila fresh baridi.
Wewe nenda bwana wewe, ndugu yangu si kesho.
Baridi. Ah, wewe umeamua kumthamini mwanamke kuliko mke wangu? Fresh.
Kwa mwanamke wako wewe mwanaume sio?
Ah, fresh.
Bwana wewe nenda bwana wewe.
Baridi.
Msikilize mtu anataka kukusaidia kwa wema bwana.
Tuondoke bana Chumvi, tukasaidie mwanamke wangu bana, twende Chumvi.
Bwana hebu niache bwana. Na nakusaidia vipi? Nakwambia wewe nenda, nakwambia tutampeleka kesho huko. Nakamsaidia mke wangu kawa ananilipa rafiki yangu, mimi kujitolea tu haya. Tena sasa kama akiwa hela zake uzamkaa. Nakausha wewe mwanangu vipi Mediki? Akwambia wewe mwanangu niko maeneo fulani ya Mtongani pale maeneo ya Kunduchi. Wewe mwanangu mara kwa pia niko huku chini huko mwanangu kona hapa pata kona niko huku. Anakuruka ruka. Leo kwenye shida ajifanya wewe vipi acha da mimi wewe. Nimpigie demu yuko wapi? Halo. Ah, mimi nishajiandaa, yaani niko sawa. Uko guest gani? Ah, gesi hiyo ina gharama hiyo. Sikiliza, twende pale kwenye dimbwi la maji pale maji chumvi pale. Pale kwenye kichaka fulani, kichaka fulani hivi. Sasa hiyo la gesi bwana nikuge wewe. Tukifika pale kwenye chaka pale dakika 0 na kugana hiyo hela yenyewe ya gesi na kwako nilikwambia ile inakuwa nyingi. Ah, nakuja. I love you.
Mke wangu, vitu vingine vya kuzungumza unaenda wapi sasa?
Niache nakwambia.
Mke wangu bana, mtulia basi ni.
Niache, sitaki wewe.
Hata mke wangu bana, acha masiara bana mke wangu, tulie. Sikilize basi, sikilize mke wangu Rehema. Kuna vitu vingine vya kukaa chini tukazungumza. Kwani mara ngapi mimi nakosea tunakaa chini tunayazungumza, au wewe mwenyewe unakoseaga siku nyingine tunakaa chini tunazungumza mambo yanaisha. Sasa tunavyokimbizana mtaani mtu tunakaa watoto wadogo. Wakati ile jambo tungekaa ndani tukalimaliza. Kwani naomba basi, naomba unisamee mamangu.
Kamugisha, sikiza nikwambie. Nimeondoka kwako kwa amani. Tena kwa amani. Kwa hiyo naomba usining'ang'anie wala usinifuatilie. Usitake nikaja kufanyia kitu kibaya, tukaja kuonana baadaye wabaya. Sitaki, naomba uniache.
Lakini mke wangu mi bado nakupenda, lakini mke wangu.
Nadhani ndugu zangu mmejionea wenyewe. Yaani kiufupi kwamba bwana mkubwa mpaka ndani nimwangalie hayupo. Lakini mlango ameacha wazi. Na nikiangalia viatu vyake hapo chini na vikuta hapo. Yaani kwamba viatu vyake hajavaa, maana yake hajaenda mbali. Kwa hiyo tumsubirini. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kupata tiba, matibabu, basi tuwe na subira.
Unajua chumvi, kuna muda unatakiwa uchukue masiara na uyaweke pembeni. Isiyo kama umetuleta huku kumbe umekuja kutupigisha tu vitu vingine, mambo yako ya surprise mimi sitaki bwana. Utanikera ndugu yangu.
Surprise gani Medic?
Surprise, surprise. Nani kamwingia mambo ya surprise?
Ah, mimi nakwambia nakuleta kwa mganga wa masuala surprise, sikupotezea muda. Una akili kweli wewe? Wewe ndo mkeo. Unajua zile? Mimi najitolea tu, silipwi na mtu yoyote, wema wangu. Kama wema unauzwa. Hiyo ni nyimbo ambayo watu wanaimba na mimi nimesema bwana nifuate wema. Tumsubirini hapa kama kwetu tuna lengo la kukutana naye. Tumsubirini hapa. Hajakwenda mbali, mlango uko wazi. Fulana yake nyingine kaacha pale, sio alikuwa amenafanya kitu gani. Viatu vyake hivi hapo hivi. Dakika 0 anakuja hapa, hakuna shida.
Nipo katika swala la muda tu.
Basi tumsubirie.
Na mambo mengi ya kufanya ndugu yangu.
Ah, tumsubirie sasa. Shakamugi, vipi bwana? Ngoja nikupe sifa zako kwanza. Mganga mwenye kichogo kama ncha ya godoro. Yaani wewe ni mganga ambaye unapewa sifa kila sehemu. Mabango yako yapo. Oya, mganga Kamugisha kutoka Bukoba, ndizi na mtoli sio kuchanganya na utumbo, Bukoba moja hiyo. Nikasema ndugu yangu, basi wewe Mungu akubariki, mizimu izidi kupanda kichwani kwako. Nimekuletea wale wateja wa jana.
Hii tabia sio nzuri.
Huku kwa hiyo kumbe nao umeona mganga. Alafu kapiga huku na huku yani.
Nimeona.
Jamaa huyu.
Hii sio nzuri. Hii sio nzuri kwa sababu hii mnawatamanisha sana mashetani ambao wanakuwa wanamsumbua. Damu inaonekana juu. Kwa hiyo hicho ni kitu mojawapo ambacho kinamfanya mke wako aweze kuteseka. Lakini kitu kingine pia, usijigeuze kuwa vampire. Kwamba we ni dunga dunga basi hadi kwa mke wako, inakuwa sio nzuri, haileti picha nzuri, kwa sababu kama ni mke umemuoa umemweka ndani ni haki yako, lakini sio kwa kufikia hatua hii.
Ndio. Basi kama yake yake acha mng'ate kokote pale. Bado yuko sawa, tunaona bado hajakosea bwana. Tusaidie ndugu yangu bwana.
Sawa, kwa sababu issue ambayo ipo, kwa sababu huyu aliniambia na kitu ambacho inabidi kifanyike hapa ni kwamba matibabu yake huyu atachukua muda mrefu sana. Baada ya mizimu ya uwaya kunambia kwamba inabidi ichukue kwamba miezi 9 hadi mwaka mzima.
Mkubalieni tu. Maana mganga jamani, mganga tu. Umeelewa? Huyu anaenda na mizimu. Mizimu inaposema wewe anataka kulala mwaka, mwacheni alale mwaka. Ndio maana nyumbani kwake njiwa hawaishi. Ushaelewa? Njiwa wako wengi kwa sababu wakumwambia. Njiwa apeleka salamu, anapeleka salamu. Huyu anataka kukaa mwaka, anataka kukaa miezi miwili, anakaa miaka miwili, miezi miwili. Kwa hiyo inabidi mumsikilize mganga anachokisema. Mimi namwamini sana.
Sababu kuna dawa ambayo inabidi ifanyike saa 7 usiku ambayo wewe hata nikikwambia kwamba mlete saa 7 usiku hutozingatia huo muda. Kwa hiyo ni vyema alale hapa. Na kuhusu swala zima la gharama, labda kingine kinaweza tukaja kwa upande wa gharama kikawa kinakuchanganya kichwa chako. Kwa upande wa gharama utakuwa unazingatia kwanza issue za milo milo hizi, si unajua kula inabidi ale, avae, afanyeje, vitu kama hivyo.
Ngoja mimi sijaelewa kitu kimoja. Yaani na maana ni yaani nimwache mke wangu akae moja kwa moja huko yani mwaka mzima.
Medic, si kwamba kitu kimoja. Unajua unanivunja mimi imani sasa. Mimi bana nimekuaminisha kwamba bana huyu ni mtaalamu. Na yeye mwenyewe ananiamini mimi kama kijana wake. Leo hii ukaanza kuleta ubishi ubishi na matatizo. Matatizo yao sio mazuri mwanangu, nakwambia bana.
Chumvi.
Babu, we mwache atulie hapa, mambo yao yaondoke kichwani, awe pleni. Namwamini mimi, si nimesoma naye mimi huyo shule ya msingi huyo.
Nisikilize nikwambie kitu bwana. Tusilazimishe kitu ambacho hakina uwezekano, au sio bwana? Wewe kama unaona vipi, ondokeni na mke wenu.
Brother. Jamani, kakubali shemeji, mbona unalinga wewe mtoto wa kiume jamani? Wewe mganga gani unasusa? Mganga anasusa jamani. Msaidie bwana tafadhali bwana. Nakuomba Kamugisha msaidie dada shemeji yetu. Wewe ndio mganga, unakuwaje na hasira?
Basi sawa, mmeridhia?
Mimi nimesema upande wangu nimeridhika. Mimi huyu nitaongea naye, wewe fanya maamuzi yako, baki naye hapa mfanyie tiba, anza na tiba.
Njoo.
Mwache tu. Mwache tu, haina shida. Mwache tu. Nenda naye shemeji.
Okay.
Nenda naye. Ila alafu kama una dawa za kufuta hizo lavobaiti nazo mfute hizo lavobaiti shingoni kama unazo, lakini mtaalamu. Mtoe tu ile mfute na nini, utajua mwenyewe. Nini? Usigonge basi jamani, unagonga kitu gani basi bwana?
Unamwamini huyu, unamwamini mwanangu?
Namwamini ninavyokuambia mimi mshikaji wangu nimesoma naye shule ya msingi Rufiji.
Toka bana, nishaambia mnanivuruga bana.
Umeona mashindano yanavuruga.
Ungetaka kwamba unataka kuondoka na mke wako ungeondoka naye. Haya, ondoka. Toka, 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 toka.
Sawa.
Toka, toka.
Sisi jamani leo imekuwaje namna hii?
Anakuridhisha sana, umenisahau mbona, pesa vingi weka koma basi, na utambue siwezi.
Shika akili, roho paka na mwili, visa vingi weka koma basi, na utambua siwezi.
Yeah. You don't need no other man to get you.
Maziwa.
Alwatan Chebe the Don.
Tajiri.
Alwatan Taajiri.
Shebi the Don. Maziwa. Maziwa vinyonyo.
Medic Chapa.
Ni aje ndugu yangu?
Safi kabisa.
Bwana, nimepita huko njiani njiani huko. Kuna nyimbo nilikuwa naimba.
Ndio. We.
Ndugu yangu, hii nyimbo imenikaa hapa.
Wacha we.
Lakini na mimi imenikaa kwa sababu unajua nyimbo yenyewe inaimbaje? Viguma penzi masikini, kamvisha na pete kwa kumoa, fukata vilimilimi, hivi wazushi wanafiki wanamuonga.
Ndio. Ehe. Wewe.
Kumbe mwenzangu na mimi ni bure tunajisumbua, situpo kama 20, mabuzi ving'ati wengine anawahonga.
Ndio. Ah. Wewe bwana.
Wanapifisha zaidi sasa pale. Mtu anasema, oh mapenzi, mapenzi ilinifanya kama mtoto nilie vibaya.
Wewe ndio.
Mie siwezi, yalonikuta niache niseme jina.
Ehe. Bwana wewe.
Oh mapenzi, mapenzi ilinifanya kama mtoto nilie vibaya.
Wewe wewe.
Na mengi. Hapo sasa kwenye mengi hapo, kabla sijaingia kwenye nataka kulewa pale, nikasema mimi siwezi nikalewa na kati kuna ndugu yangu anaitwa Tajiri Chebe the Don, maziwa ya mtindi, Prince, Prince, Princess.
Ndio. Kwenye mengi hapo. Prince.
Ndugu yangu mimi nina mgonjwa. Umeshanielewa vizuri? Lakini huyu mgonjwa mimi amenifika, matatizo yake yamemfika hapa, na kinachotakiwa kikubwa ni pesa. Na mimi pesa sina. Maana nimempeleka kule kwa Kamugisha, natakiwa kila mwezi niwe nampelekea pesa ya matumizi na pesa ya matibabu. Sasa hapa nimepungukiwa kama 50,000 hivi. Nikasema siwezi nikadhalilika na kati yupo ndugu yangu. Mtu ambaye tumeshibana, mtu ambaye kwenye shida na raha tunashirikiana naye. Prince Maziwa, Tajiri, Chebe the Don. Hawezi akaniangusha mimi. Sidhani kama anaweza akaniangusha. Kwa ndugu yangu hapo, wewe nige tu hiyo 50,000 hiyo, niende nikahakikishe mimi kule namtibia mke wangu.
Lakini Medic, unakumbuka kwamba mimi nakudai hiyo?
Tusiongelee habari za kulipana madeni. Mimi hapa nina shida, alafu wewe ndio mtu wa kunistiri.
Basi mimi ulivyokuja unaimba hizi nyimbo unaimba, si mimi nikajua tena leo neema hii nimekuja kulipwa pesa yangu. Tena unakuja tena unataka unikope tena ndugu yangu.
Mambo ya madeni tuachane nayo kwanza. Sasa hivi tuangalie utu. Unajua ile nyimbo ya utu ile? Kaimba Alikiba. Sasa hivi tuangalie utu. Wanasemaga utu, utu. Kwa hiyo ule utu ambao ameimba Alikiba ule ndio inabidi na wewe uonyeshe.
Ngoja kwanza. Hebu subiri kwanza. Tatizo ni hili. Hii cherehani yangu ninayoitumia hapa. Hii cherehani mbovu.
Ndio.
Na unavyoona hapa unaona nahangaika hangaika hivi, ujue ninajaribu jaribu hapa narekebisha cherehani haijakaa sawa. Hapa natakiwa niende nikanunue babel case hizi zimekufa. Yaani tabu tu, unaona hata mkanda wenyewe umeshaishia, natakiwa niende nikanunue, natakiwa ninunue na pesa.
Sasa ndugu yangu, kitu ambacho unachotakiwa kukifanya ni wewe kunisaidia mimi, alafu mambo ya cherehani mimi baada ya kutoka kule nikija hapa tutaangalia. Wewe si unajua mimi ni fundi fundi, nitakuja hapo, mimi sina ninachokishindwa. Nitakuja hapo nitaangalia tujue tunafanyaje, lakini kwa sasa hivi nige hicho kiasi cha pesa mimi nikamsaidie mke wangu ndugu yangu.
Saa 2:30 saa 3 njoo.
Uhakika ndugu yangu.
Na mimi nikwambie tu kweli, hii hela mimi sikukopesha.
Hiyo imeisha baba. Ndio maana mimi nikasema wewe ni tajiri, ubarikiwe, Mungu akusaidie, akupe wake wengi, Mungu akuongezee majini yanakuja katika kichwa chako hapo, yanakupa mishono mizuri mizuri.
Ha?
Mungu akupe mashetani, akupe viumbe wa heri, akupe kina Maimuna, kina Makata, akupe vibwengo.
Ha? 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 Ha?
Mungu akujalie. Wewe una roho nzuri sana ndugu yangu.
Wewe.
Maziwa, mimi tusiongee sana nisije nikaribu. Baadaye jioni mimi mguu wangu utauona hapa.
Saa 2:30 saa 3 njoo, mimi nitakuja nitakupa tu uende ukamtibishe shemeji.
Shukrani, shukrani. Tajiri the Don. Na hapa napoenda nataka na mpango wa mimi kuwa msanii, nianze kuwa naimba.
Alwata. Ndio.
Na nyimbo yangu ya kwanza kuimba mimi nikiingia studio, mimi nakuimbia wewe.
Ehe.
Uje nyimbo lenyewe unajua litakuwa linaimbaje?
Maziwa, maziwa, maziwa.
Nitakuwa naimba maziwa, maziwa, maziwa ya mtindi, maziwa, maziwa, maziwa manyonyo.
Wacha we.
Alafu unajua ile upo titi upo nyonyo, nakupigia pale wewe.
Ehe.
Kwa wewe kwenye video unavimba hivi.
Acha we.
Maziwa, maziwa, nakuwekea vinyonyo vya bandia.
Alwata. Ai, sasa nitakuwa shostito.
Umeona vile? Ndugu yangu, shukrani sana ndugu yangu. Haina shida, tuko kama na bititi. Shukrani sana.
Haya bwana, msalimie shemeji, mpe pole.
Haya. Usijali.
Ndio, ndio.
Baridi ndugu yangu.
Asa mke wangu, matusi ya nini? Kupiga simu tu ushaanza kutukana, hata salamu hamna. Mimi nishalijua kosa langu, na ndio maana siku ile mimi nilikwambia tukae chini tuongee yote yaishe hayo mke wangu.
Sawa, nalijua. Nisikilize basi mke wangu. Ujue wanasema ya ushindayo moyo kichwa ni vigumu kuyamudu mke wangu. Japo tabasamu la ashiria furaha usoni mwako, ila mengine yatabaki kuwa siri yako. Mke wangu, mimi ni mtoto wa kiume, ujue, afu nina hisia. Lakini muda wote huu haupo nyumbani, kila nikikuomba msamaha hutaki kunisamehe. Mimi nakupenda ndio, nimemisa. Hamna, watoto tu wanapiga kelele watoto. Sawa mke wangu, ndio maana nimekwambiaje, rudi nyumbani tuyamalize hayo. Nakupenda, nakupenda, unalijua hilo, nakupenda mke wangu. Eh? Ndiyo mke wangu. Mimi nakupenda mke wangu. Sawa basi, rudi basi nyumbani. Haina shida. Msubiri kidogo, subiri.
Anakuridhisha sana, umenisahau mbona, visa vingi weka koma basi, na utambue siwezi. Amekushika akili, roho paka na mwili, visa vingi weka koma basi, na utambue siwezi.
Yeah. You don't need no other man to get your dinners in the moonlight, lace you some diamonds, get your clothes in a new ride. I get you anything that you need, that you desire. You're the only one who I walk through.
Maalim. Habari yako shemeji?
Nzuri, karibu.
Uko bulbul?
Ya, niko poa.
Mimi naitwa Medic.
Ehe, okay.
Mimi nina mgonjwa wangu ambaye huyo mgonjwa ni mke wangu. Nilimleta hapa kwa Kamugisha kwa ajili ya matibabu. Sasa hapa naona imepita kama miezi 6 hivi, sijaja kumuona. Sasa leo nimekaa nyumbani.
Kamugisha? Aisee, amehama kitambo sana. Hapa mimi na miezi 6. Alishahamaga hapa yupo hapa ndani.
Wi, Kamugisha miama.
Ya, kashahama kakaangu.
Kamugisha anaamaje na mke wangu?
Mimi
Kamugisha anaanzaje kutoroka? Yaani amehamia wapi?
aisee kakaangu kwa kweli sijui.
Hichi ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mimi nimemleta mke wangu hapa. Umeshanielewa vizuri? Na inabidi anapotaka kuhama au kama anataka kufanya kitu chochote aniambie mimi, kwa sababu mimi ndio nina mgonjwa wangu.
Ya.
Sasa mimi mgonjwa wangu nikamtafute wapi kama sio hapa? Wapi?
Aisee kakaangu.
Angel.
Ndio mume wangu.
Huyu ni nani?
Amesema anatafuta mke wake, sijui kwa Mgisha hapa nimemuelekeza.
Angel, unamfahamu huyu?
Hapana. Hapana.
Mimi labda nijitambulishe.
Wewe umeelewa vibaya.
Mimi naitwa Medic. Umeshanielewa vizuri? Mimi nina mgonjwa wangu nimemleta hapa kwa Kamugisha. Kwa ndio maana nimekuja hapa, sijaja kwa ugomvi. Sijaja kwa ajili ya kutafuta shari. Nimekuja hapa kumfuata mke wangu.
Unajua msianze kuniletea janje janje zenu eh?
Umeelewa vibaya.
Unataka kuanza kunisaliti ndani kwangu?
Hapana, utakuwa umeelewa vibaya mume wangu, sio hivyo. Hapana.
Angel!
Umenielewa vibaya.
Angel! Angel wewe! Ndani kwangu! Fuck! Oya! Bro! Unasemaje?
Mimi sijaja kwa shari. Umeshanielewa vizuri?
Unasemaje?
Mimi sijaja kwa shari. Shari wanaweza wakina Mandonga, sio mimi. Mimi nimekuja hapa kwa sababu na shida na mke wangu.
Una shida ya mke wako?
Namtaka mke wangu. Mimi mke wangu nilimleta humu.
Huyu ni mke wako?
Sijamaanisha huyu ni mke wangu. Ila ninachokimaanisha, mimi mke wangu alikuja hapa, nikamleta mimi, nikiwa niko na chumvi. Nimemleta kwa Kamugisha.
Sasa wewe una shida ya mke wako? Mke wangu, mbona hujakuongea mke wangu hapa mchana kweupe?
Mimi nimekuja, si anakaa humu mke wangu, si ndio yuko mwana Kamugisha jamani?
Brother, sitaki kuleta dharau unajua. Usifanye unaniweza. Usifanye unajua.
Sasa brother, si ngombe.
Oh, Medic, you're the baddest man.
We naye asubuhi yote hii na vitabu kweli?
Unajua mimi huwa napenda sana mke wangu msome vitabu.
Lakini hususan hadithi ambazo zinaonyesha Mwalimu Nyerere alivyokomboa nchi hii. Nchi hii ilikuwa kwenye mikono ya Waingereza. Kwa hiyo kwa jinsi alivyodai uhuru,
Na kipindi hicho mikononi mwa Waingereza wewe ulikuwepo?
na ni mimi nilikuwa bado, lakini na vitabu nimehakikisha.
Ulikuwa bado ulisimuliwa.
Ujue napenda sana kusoma fasihi. Kuna fasihi aina mbili. Kuna fasihi simulizi na fasihi andishi.
Tuachane na hayo.
Ndiyo.
Kuna jambo la msingi sana humo ndani ambalo tunatakiwa tulikae tuliongee mimi na wewe.
Jambo gani mke wangu?
Humo ndani tuna mtoto wa kiume
Sawa.
ambaye ni Medi na ana mke, na pia yule mkewe anaumwa.
Ndiyo.
Na ni muda mrefu hatujaenda kumuona na hatujui anaendeleaje na hatujui yule binti wa watu anaishi maisha gani huko aliko.
Sawa. Sawa.
Wewe umeshakaa na mwanao ukamuuliza mkewe anaendeleaje?
Ilikuwa ni muda mrefu tu baada ya kuambiwa kwamba anaumwa, lakini tulishindwa kwenda kwa sababu kule ni mbali kwa ajili ya maandalizi. Ni Bagamoyo mke wangu kule.
Kuna tatizo utafika, kwani usifike?
Huo ni ushauri mzuri mke wangu. Na mimi hilo nalipokea kwa mikono miwili, na ndio maana wanasema duniani ni wawili wawili, maisha ni wawili. Na wanasema wahenga kwamba undugu ni kufaana, sio kufanana. Lakini pia sisi tuna sehemu kubwa sana kama wazazi.
Aisee, lina muhimu sana kwenda kumuona. Sasa hebu anza tuache maswali, tuanze tuache story, twende tukahakikishe wenyewe.
Sawa.
Tujue ni lini tupange tuende.
Sawa. Hapo mimi nimekuelewa. Naomba kaniandalie chai ili ninywe niende kazini. Lakini ukumbuke kufua na lile koti. Nitakao kuna nimevaa. Yawezekana tukalala huko. Sasa hivi kuna baridi.
Sawa. Haya, sawa.
Haya, haina shida mke wangu.
Haina shida. Ngoja mimi nikuandalie.
Mjomba Chuniki, nilichokuitia hapa nyumbani ni juu ya maisha yangu. Unajua wakati ambao mimi nahangaika hangaika kutafuta riziki, kutafuta kazi, nikasema mimi nitapata lini maisha haya? Lakini bahati nzuri kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nimesoma naye hapa chini hapa Mabatini hapa. Sasa hivi yuko Marekani, akanipa msingi. Akaniambia eti msingi, akanipa njia ya kutafuta hela. Akaniambia oya mimi niko huko Marekani huku kuna watu wanataka magogo, yani vile vilingu vile migogo mikubwa ile. Wanataka magogo kuja huko Marekani. Nikamwambia sawa, mimi naweza kuikata huku polini nikakutumia. Akaniambia basi sawa, haina noma, lakini mimi sina uwezo wa kukata magogo. Ila tu nilimwambia vile kwa sababu kujua huyu mpango wa biashara usije ukafeli. Sasa nikaenda shamba nikachukua magogo yangu kama magogo 100 hivi. Unaelewa vizuri mjomba? Magogo 100 baada ya kuyachukua nikaanza kuyatia kwenye simu magogo yale. Yamekaa kwenye simu, nikaanza kuwatumia watu wa kule Marekani. Wale wa Marekani sasa wana download yale magogo na wanayatumia kule, afu wananitumia hela zangu mimi kwenye simu. Kwa hiyo sasa msingi wa magogo ule kwenda kununua kule kijijini umekwisha. Ndio maana niko hapa kusema kwamba bana mjomba, ni azime 600,000, kuna watu washakata magogo kule, kuyahamisha kutoka kule shamba kuleta hapa mjini tu. Lengo ningeatia kwenye smartphone watumie, nikishapata hiyo pesa na kurudishia kwa wakati mwafaka. Yaani bila shida yoyote mjomba.
Mimi nimekusikia ati tena ninakusikia vizuri bwa Chumvi, lakini kwa kamba hiyo kwenye kolomelo yako haijakaa kamwe, haijakaa wallahi nakwambia. Kwa sababu gani? Wewe umeanza mbali ati umesema mie na rafiki yangu kutoka Marekani, United States of America. Sasa leo hii wasema wataka 600,000. 600,000 hiyo itokea wapi?
Kivipi yani? Mimi
Wewe wataka tapeli, wewe tapeli mkubwa.
hakuna kitu kama
Chumvi, chumvi, chumvi. Hapa unavyoniona nimetoka kwa Kamugisha. Kamugisha katoroka na mke wangu.
Mjomba naye mambo yako kaibiwa nani? Unataka kufanya mambo ya makubwa bwana mjomba, nawe tulia bana, utu uzima ovyo.
Hapana, mimi nilikuwa nazungumza tu. Kwani ile si nyimbo tu, shaibiwa, shaibiwa.
Acha kauli zako, unamtia mtu hasira mkewe. Sikia nikwambie kitu bwana. Pengine tiba zinaendelea na yule ni muhaya. Inawezekana akamchukua mkewe akaondoka naye Bukoba kwa ajili ya kwenda kumtengenezea dawa ambayo inachanganyika na mtoli pamoja na nyama.
Alafu bwana Chumvi isitoshe, bwana Medic na Chumvi. Isitoshe hawa watu wa bara tofauti na sisi Pemba. Wakati mimi nilikwambiaje, tumchukue mkeo tumpeleke Pemba, lakini ukasema bora kwa sababu kalogo Kibara atatibiwa Kibara. Watu wa bara wachukua watu waenda kuwafanyia dawa huko polini. Huyo polini, huyo mwanamke, huyo nganga, wote hawana nguo kwa sababu ndo dawa za sasa hizo.
Muongo mjomba, ushawahi kuona wana nguo mjomba? Unataka kutia mambo ya kwa makubwa makubwa bwana. Sikia bwana. Mkeo yupo na naamini kaenda kutibiwa, haina shida, wewe ondoa pressure.
Aya, kama anaenda hivyo kwa nini hajanijulisha? Kwa nini hajanipigia simu? Mimi ninavyokuambia ametoroka na mke wangu, na hivi ninavyokuambia mimi ametoroka, Amina ametoroka.
Bwana Medic,
Mke wako yupo sehemu salama.
Na kama kahama pale Kamugisha, mimi nitatafuta baadhi ya ndugu zake, marafiki zake ambao wengine wanajiona nao, nikajaribu kumuuliza, bwana wewe umehamia wapi? Jambo dogo hilo.
Wakati unanipeleka pale kwa Kamugisha pale, wewe nilikuuliza unamwamini baba? Ukaniambia namwamini. Nikarudia tena nikamwambia unamwamini? Ukaniambiaje?
Namwamini.
Nikakuuliza tena kwa mara nyingine, unamwamini? Kama unakumbuka wakati anaingia naye ndani nikataka nimzuie, ukaniambia unamwamini.
Pale sasa
Sasa ndugu yangu, kwa kweli ulinihakikishia mimi namtaka mke wangu.
Yaani mimi nikwambie kitu kimoja, mke wako nenda kamtafute sasa, kaangalie hela.
Nikamtafuta na kaenda ibidi tukamtafutia uti chumvi.
Nasikia sasa sasa wewe ukorofi.
Sasa utakutumia nguvu ati?
Wewe mtafutie huko, mimi natafuta pande mwingine, tukimpata mwisho wa siku tunakuja tujulishana bana, kumbe anakaa huku na wewe huku unapomtafuta sema bana nimemwona huku.
Chumvi, nataka mke wangu. Sina cha kuongea zaidi ya kusema nataka mke wangu. Kila nitakapokuona na kitu ambacho nilikuwa nikuelekeza tu Chumvi.
Sawa.
Sitaki zipite siku mbili tatu bila kumuona mke wangu.
Nasemaje? Kama mtafute upande wa pili, mimi natafuta upande mwingine. Bwana mkubwa, naye mtafutie upande wa huku tujue kwamba tunampataje ukamugisha anapatikana wapi. Labda kabadilisha kilinge baba. Alafu jamaa ana wivu kweli ujue huyu.
Lazima wewe na wivu mtoto mweupe mweupe yule eh? Wewe vipi wewe?
Alafu
Mtoto mweupe mwenyewe kwa namtaka hivyo.
yule mwaya mwenyewe yule sijui. Yule.
Unataka kuniambia tayari kampitia yule?
Ah, wewe unamjua vizuri mwaya wewe. Sasa tunaendelea na biashara yetu mjomba. Wakati huo sasa unafanyaje kwenye gari la 6 kukuniazima? Achana.
Poa. Niambie. Una issue gani? Maana mi nipo matizi hapa sasa. Wewe una issue gani? Ah. Unataka nikavimbe? Niuze sura? Fanya fanya mwanangu. Sasa tunafanyeje sasa? Hamna, mimi sifanyi kitu cha bure mzee. Si unajua matizi yenyewe gharama, bodi gharama mzee. Wewe una bei gani? Mimi sifanyi baba. Washinga mi navimba kwenye machupa ya maana mwanangu. Wewe si unaona kwa kina Mondi, kwa kina nani? Hiyo bei hamna se. Ongeza ongeza basi. Fanya hata 300. Maisha magumu haya. Fresh basi kama utakuwa nayo good. Haina noma. Ndio hivyo basi. Oh, yeah, fanya hivyo. Fresh basi haina noma mwanangu. Nipo tizi, nipo tizi.
Unajua blaza, nimekutafuta sana blaza.
Vipi wewe?
Yaani nimekutafuta kweli yani. Unajua mimi kuna kitu kinanifanya mpaka nakuwa na randaranda mtaani. Yaani hivi unavyoniona hapa, nimetembea na picha, nimezunguka huko, nimehangaika sana lakini sijafanikiwa.
Oh, mbona maneno mengi?
Mimi nina tatizo.
Ehe.
Tatizo ambalo mimi niko nalo. Kuna shemeji yako yule. Ushanielewa vile? Yule shemeji yako sana matatizo yale. Ya nini? Kuna muda anapandisha kina Terminator wanapanda kichwani, kina nani wale, kina nani, kina Kamgeti, kina nani? Wa kina nani wale wanaitwa kina Maimuna wanapandaga kichwani, kina Makata wale.
Wamefanyeje hao?
Sasa yule pale alikuja chumvi nyingi, akaniambia bana, huyu mke wako huyu inabidi tumpeleke kwa Kamugisha. Kamugisha ni nani? Ni mganga wa kienyeji. Mimi nani nikasema sawa. Nikampeleka kikili kikili kikili, tukampeleka pale. Sasa yule mganga akamfanyia matibabu lakini ametoroka naye. Katoroka na shemeji yako.
Kweli? Yule mzee mzuri.
Sio mzuri, katoroka na mke wangu.
Tunafanyeje?
Ili sio jambo la kuchekesha blaza.
Tunafanyeje?
Sio jambo la kuchekesha, ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana.
Najua.
Na kama nikimpata yule Kamugisha yule Kamugisha nikimpata yule. Kitu kilichonifanya mimi nije kwako ni kwa sababu sasa hivi mimi naona sasa hivi umekuwa na manyonyo, umeona?
Ndio. Bodi gharama hii kidali wewe, soma nyonyo oa.
Ehe. Sasa sijamaanisha manyonyo yale ya kuchezeshea, umeona?
Ya kuzingua sasa hivi. Hiki kidali hiki.
Sijamaanisha yale, ila nimaanisha umeshakuwa John Cena sasa hivi. Sasa kitu ambacho mimi ninachokitaka, nataka wewe na kundi lako lile, maana pale nimepita nikaona kuna Jackson mtoto pale yuko anazipiga piga.
Ya, ehe. Leta maneno. Ndio. Wanapiga kinoma.
Nataka wewe ushirikiane na kina Jackson wako wale, mnitafutie Kamugisha. Nikimkamata ile Kamugisha
Wewe una shilingi ngapi? Una shilingi ngapi?
hapo katika shilingi ngapi hapo? Njoo njoo njoo.
Wadharau hizi.
Sio dharau ndugu yangu, tunaangalia na hali yenyewe ya uchumi. Yaani mimi hapa sina kitu, ndio maana nimeona kabisa nije kwa ndugu yangu.
Advance unanipa shilingi ngapi? Advance.
Advance hapo mimi. Advance hapo nanili. Kwanza
Bodi gharama unaniona?
najua katika hiyo hela hiyo ambayo nimekwambia hiyo, nakupa nusu yake.
Na vijana wanapiga.
Na maana mimi nikienda hivi nikirudi nakugea hiyo issue.
Uhakika?
Haki ya Mungu nakwambia, unihakikishie tu anapatikana ndani ya muda gani.
Kweli? Yaani wewe ukitisha tu anapatikana leo, hata masaa mawili anapatikana tu.
Leo nampata Kamugisha.
Anapatikana.
Nampata kabisa huyo jamaa, nampata leo.
Fresh tunamkamata wewe.
Wewe unachokitaka utakipata kwa masela. Masela hawana masiala. Hao bwana wakubwa wametumwa yote kwa sababu kutafuta wewe, na mpaka leo wamekukamata, utakuja kufa. Watakupiga migumi ya mbavu, alafu utakuja kufa. Nisikize nikwambie kitu Kamugisha bwana. Kama hujataja mimi mwenyewe nakukataa, kwa sababu unatakiwa kusema Kamugisha mke wa watu umempeleka wapi? Kwa sababu wewe nimekukabidhi mimi mwanamke kama mganga umtibu, lakini cha ajabu umehama, umekimbia, mwanamke wa watu haonekani. Kikubwa anataka kujua mke wa huyu bwana mkubwa umemweka wapi?
Chumvi, kama huyu hataki kuzungumza niachieni mimi, nitaenda kuongea naye nyumbani kwangu huyo.
Acha ubahasha wewe mpumbavu, kaa chini hapo kaongee naye wapi wewe askari bwana wewe, au tamaa tu. Ongea. Wewe ongea babangu, ongea.
Bro, naongea bro, naongea bro, naongea. Chumvi, naongea bro, naongea bro, naongea bro, naongea chumvi. Ni kwamba huyu mke wa jamaa huyu.
Oh, Medic, you're the baddest man.
DJ Katoto.
Medic Chapa.
Kosa langu lile kuamini kile kisichonifaa. Nilipenda bure nikamini yale ulidanganya. Mapenzi moto sikuelewa, nkishika vibaya yanaunguza, napata msoto. Chaguo langu mwenyewe laniliza. Ah, ah, ah. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Oh, Selina, Selina, ah, Selina, Selina, oh, oh, Selina, mama, ah, Selina, Selina, unasumbua Selina, Selina, wanchekecha Selina, Selina, oh, Selina, Selina, unanchekecha Selina. Ola nidondoka chozi Selina, ona nalia Selina, kukaza siwezi, umenichachia Selina, nilikupenda sana oh, hukunipenda mama oh, nadhalilika sana oh, nenda Selina, mapenzi pengine siyajui, nisikulaumu Selina, na hapa kutojenga uadui, sitokusumbua Selina, tauficha moyo Selina, usione moyo Selina, tauguza moyo Selina, utazoea moyo Selina, ulikupenda Selina, unautesa Selina, lo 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 lo. Oh, Selina, Selina, ah, Selina, Selina, oh, oh, Selina, mama.
Kaua.
Wewe unauaje wewe? Unauaje wewe rafiki yangu? Tulia, tulia. Sikia kwambia kitu. Cha kukifanya hapo, pigia simu polisi.
Umekuwa kama Nungwe, umekuwa kama bahari ya Nungwe. Pale mkononi mwake maji na wimba. Wimbi la kwenda huku, wimbi la kwenda huku. Yafanya boti, wala ngalawa, wala meli, isitulie. Hebu tulia wewe kama maji kwenye mtungi, wallahi kuna nini wewe?
Kule nani pale mlivyoondoka pale mlivyoondoka nani mlivyokuwa mnamhoji na Kamugisha pale. Kamugisha si ametaja kila kitu. Sasa Mediki pale amepandisha sio mashetani sio ni vitu gani. Ameondoka pale, watu wamejaribu kumzuia, imeshindikana. Kila wakimshika huku Mediki imeshindikana, anaenda kumfukua eti anasema anaenda kumfukua nani mke wake kule nani alikozikwa.
Baba, wallahi, mama we. Hi, ho, ha. Kuna mena wanakwenda kumfukua.
Ameenda
Huyu ana matatizo gani huyu? Kwani hajui kwamba serikali ndio inataka kufanya jambo hili? Huyu Mediki anafuta matatizo, na kama mashetani hayo basi itakuwa hii kinyankela. Kama sio kinyankela, makata makatani. Kama sio makata makatani, bedui wa bedui. Wallahi nakwambiaje? Nakwenda. Ngoja mimi nikamsaidia asije kupata matatizo akiumia Mediki, hata mimi ninakuwa nimeumia kweli kweli moyoni mwangu. Sasa mimi ngoja niende zangu. Sawa? Hebu tulia zangu. Huyu Mediki mpumbavu kweli kweli huyu. Anataka kuleta ujinga kuja. Ujinga kwa serikali hii sio kwake. Serikali hii ndio matatizo.